Leo tuko hapa King Jada, tuna mkutano na wadau tukitambulisha mradi wetu mpya wa mwaka 2026 unaoitwa Mialo ya Kijani au kwa Kiingereza Green Frames. Ni filamu fupi ambayo itakuwa inaelezea wanawake wanapopambana na mabadiliko ya tabia nchi, na tumeona tupate sauti za wanawake, ni vipi wanapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri wote, wanawake na wanaume, lakini kuna masuala ya kijinsia ambayo mara nyingi hatuyazingatii tunapozungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mambo ya kijinsia yanayotokana na ule mgawanyo wa majukumu baina ya wanawake na wanaume. Kama tunavyojua katika jamii au hata katika familia, wanawake na wanaume wana majukumu tofauti. Na kijamii majukumu yale ya wanawake ndio hayo sasa tunataka tusikilize sauti za wanawake wenyewe, watuelezee au waielezee jamii wanakumbana na nini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi huu utafanyika katika kata nne ikiwemo Kipunguni, Majohe, Kawe na Kunduchi, ambazo tutashiriki kuongea na wanawake wanaofanya shughuli mbalimbali, wajasiriamali na wale wanaofanya shughuli za kiuchechemuzi kwenye jamii kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Lengo kuu la mradi huu wa Mialo ya Kijani ni kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi wanawake kutoa sauti zao kuongelea masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa mrengo wao wenyewe, hasa kwenye mrengo wa kijinsia, kuangalia ni jinsi gani wao wanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi na ni jitihada gani ambazo wao kwenye jamii wanazifanya kukabiliana na changamoto hizi, ili tu kuweza kuwa kama kianzio cha mazungumzo kwenye jamii zetu.
Mafunzo haya tutajifunza jinsi gani wanawake wataenda kujikwamua kutokana na tabia ya hali ya nchi. Kwa mfano, wanawake wanaolima mboga mboga, mvua zikizidi sana itabidi waanze kilimo cha kisasa ambazo wanaweza wakaweka hata mifuko kwenye nyumba zao au kukata yale matairi wakapanda michicha, kwa sababu kipindi cha mvua michicha mingi huwa inaenda na maji.
Okay, semina hii itanisaidia mimi kama mwanamke na wanawake wengine kuwa kwanza aware na majanga ya asili yanayoweza kutokea. Mwanamke lazima ujue muda wowote unaweza ukapata janga, kwa hiyo unaweza kujiwekea akiba, unakuwa tayari kukabiliana na hilo janga. Kama mama wa familia, tuna mambo mengi sana na changamoto nyingi sana tunazozipitia kwenye jamii yetu.